Sili hapa Manungu Turiani kwenye block za mashamba ya miwa. Shwari. Anwar Mwita.
Wita amra ke konga matiko nyasa kurangu shomaisha mautire nyankere mtu maro mosako kinyerwa Mungu.
Shwari.
Mimi hapa kigelegele Yanga. Yes, I'm very happy. I'm very relaxed now because I'm coming at here at the Mtibwas. Kuja kuchukua pointi 3. Wao ni sijui masuala ya goli 7 sijui ngapi sijui ni hainihusu, hainishughulishi, hainisumbui wala hainikereketi.
Haikuhusu. Haikusumbui. Mambo hat-trick.
Na hayanihusu, hainisumbui kimpango wao.
Kimpango wao. Hayakugusi.
Mimi nachoangalia nichukue pointi 3 kuhakikisha natengeneza mazingira mazuri ya kujihakikishia kutetea ubingwa wangu au ubingwa wetu sisi Young Africans.
Watajua wenyewe.
Are we together? I think we are together, but you can kuchelewa sikujibu. Yes, niambie baba.
Tuambie mwanangu, na safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka hapa tayari tumeshafika Manungu na kwenda kutafuta alama tatu. Itakuwa mechi ya namna gani? Maana mnaonekana kama mna raha hivi za kufungia mwaka kabla hata ya mchezo.
Mimi niseme tu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu namshukuru sana mwingi wa rehema kwa kutusimamia sisi tangu tunaanza safari kutoka Dar es Salaam kuja Manungu au hapa Turiani Manungu hii kwa ajili ya kuhakikisha tunaisupport timu yetu. Na ninachoshukuru kwamba sisi Young Africans tumejaliwa kuipenda klabu yetu haya pasina kujali inapata matokeo ya aina gani, ipate goli 1 tupo, ipate goli 10 tupo, ipate matokeo gani tupo, kwa sababu sisi ni wewe hainishughulishi wala hainishughulishi wala hainisumbui na wala sina mpango wa kulipiza.
Tupo. Hamjali kuhusu saba. Kimpango mpango wa kulipiza. Kimpango wao.
Mimi ninachopambana ni kuhakikisha napata matokeo chanya, yani pointi 3 kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu tuliochukua, maana mpaka sasa hivi Yanga ndio bingwa. If you ask who is the bingwa mtetezi, bingwa mtetezi is Young Africans.
Yanga of course.
Yeah,
Endelea, mimi
kwa kuwa mimi ndio bingwa mtetezi, kwa hiyo mimi ndio bingwa hilo kombe la NBC. Na nilikuwa bingwa wa ngao ya jamii tayari, tena nimeshaimilikisha tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo hapa ninasubiri kuimilikisha tena NBC kwa mara nyingine. After then we are from here and to the kuja kwa mbele kule kwenda kwenye makombe hayo mengine yaliyoko mbele.
Nataka makombe mengine.
Leo tumekuja hapa Manungu na walaga na katabia tikakuleta mvua. Baba, nishawaambia huu ni mwaka wa kijani na njano.
Mpaka sasa haijanyesha hapa.
You can't believe your eyes. I'm telling you sure from my heart. Huu ni mwaka wa kijani na njano. Ndio maana walikuwa wanategemea mvua inyeshe, lakini kwa kuwa ni mwaka wa kijani na njano, Mwenyezi Mungu anatubariki sisi anataka sisi tuchukue ubingwa tena kwa mara nyingine. Sisi hata tukishinda goli moja na
Kwa mnaona kama taa kijani hivi Mungu ameshawaashia.
haya. Fa mchezo nini? Mambo ni mazuri. Kwa hiyo sisi tuna imani kutokana na kikosi chetu, ingawa tutawakosa wachezaji watano. Sisi Yanga huwa tunaamini kwa kila mchezaji aliyesajiliwa Young Africans, because anayetoka mtu anayeanza mtu. Na siku zote huwa nasema kwa kikosi chetu haimaanishi wanaoanza kwamba ni bora zaidi kuliko ambao hawajaanza. Wote ni bora, isipokuwa katika sheria za mpira lazima waanze wachezaji 11. After then you come to the substitution, you can see who is kuchoka kidogo, kumpisha mwenzie, hivyo namna hiyo. Kwa hiyo mimi nikwambia sisi tuna kikosi bora, hata kama ni nani hayupo, so no nani yule
Bernard Morrison,
Bernard Morrison, no problem. No nani, no Falsotodala, no problem.
Khalid Aucho, Faisal,
No Dokita Khalid Aucho, no problem.
no Joyce Lomalisa,
No JS Lomalisa, no problem. Hapo ulivyonitajia Jesus, unajua nimekumbuka nani? Nimekumbuka kwenye kuna hao wenzetu hao walioshinda goli 7, nataka niwaambie. Ni kweli unataka sawa umeshinda 7 na nini unatengeneza mazingira ya kutetea nafasi ya pili, lakini mimi napambana kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Unaona? Kwa hiyo wao hata ukiangalia timu tunazocheza hizi timu zetu mbili hizi, ukija huku kwetu unakuja unakutana na Nabi, you know? Nabi, afu ukienda upande wa pili huku unakuja unakutana
Pep Guardiola mnene.
aya hiyo 9 10 sasa. Huku unakutana na Jesus, huku unakutana na Israeli. Alafu bado mtu anataka apate na eti ubingwa.
Kuna Jesus na Israeli.
Haya sasa unawisha. Huku kuna Israeli mwana, huku kuna Jesus Morocco. Sasa hapo unaweza wewe mwenyewe ukae sasa ubagain.
Chagua pepo iko upande gani?
Ala na wewe pita huku.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Wewe pasi assist inatolewa.